بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran. Nastamiru fi durusina min kitabi tauhid, tuendelea darsa yetu katika kitabu tauhid, na leo katika babu qaulullahi taala. Mlango huu unazungumzia kauli yake Allah taala aliposema, wala in adhaqnahu rahmatan minna, na kama tutamuonyesha huyu mwanadamu rehma kutoka kwetu sisi, min ba'di dharraa masathu, baada ya madhara ambayo alimpata ye, la yaqulanna, basi husema ye binadamu, hadha li, haya ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe, yani kwa ujuzi wangu na kwa ukubwa wangu, kwa cheo changu. Al-aya, aya Surat Fussilat ya 50. Qala Mujahid, amesema Mujahid, hadha biamali wa ana mahququn bihi, yani aliposema hadha li, yani hadha hii kwa sababu ya kazi zangu mimi mwenyewe, wa ana mahququn bihi, na mimi ni mwenye kustahiki kupata haya kwa sababu ya kazi zangu ninazofanya, kwa amali yangu ninayofanya, ndio maana nikapata rehema hizi. Waqala Ibn Abbas, na akasema Ibn Abbas, yuridu, anakusudia ma min indi, yani hizi neema zote na fadhila ninazopata zinatokana na mimi mwenyewe. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema qala innama utituhu ala ilmi indi, hakika si vingine nimepewa vitu hivi, akasema Qarun maneno haya, ala ilmi indi, kutokana na ilmu min indi, kutokana na ilmu ambayo nilikuwa nayo mimi mwenyewe, ala ilmi indi, kutokana na ilmu ambayo mimi ninayo ndio nimepata mali hii. Qala Qatada, amesema Qatada, ala ilmi minni biwujuhi almakasib, kutokana na ilmu inayotokana na mimi mwenyewe kwa njia zile za kupanda kutafuta kipato unazozijua kwa elimu yangu ndio nimepata haya, sio kwa fadhila za Allah. Manake wanaona wanapata wao kwa ujuzi wao tu. Waqala al-akharun, na amesema wafasiri wengine, ala ilmi min Allahi, juu ya ilmu kutoka kwa Allah, anni lahu ahlun, yani kwa mimi haikangu mimi kwake Allah ninastahiki kupata haya. Wa hadha maana qawli Mujahid utituhu ala sharafin, kauli yake Mujahid aliposema maana yake kwamba nimepewa mimi kutokana na utukufu wangu nilokuwa nao, maana yake kutokana na ile jaha na cheo ambacho mimi Allah anatambua kwamba mimi ninacho, ndio maana kanipa haya. Haya ni maneno ya mwanadamu anasema hivi. Na hadithi hapo an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokea kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu annahu, haika yake Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna thalathata min bani Israil, hakika watu watatu katika Bani Israil. Wa kwanza alikuwa Abrasa, mtu ambaye mwenye mbaranga, wa aqra, na mwenye kipara, wa a'ma, na mwingine alikuwa haoni, kipofu. Fa arada Allahu an yabtaliyahum, basi Allah alitaka kuwafanyia mtihani wao, kuwafanyia majaribio. Fabatha ilaihim malakan, basi akampeleka kwa wao malaika. Faata al-abras, akamjia yule mwenye mbaranga. Faqal, akasema ayu shay'in ahabu ilaik, kitu gani kinapendeza zaidi kwako wewe? Yani wewe kitu gani unakipenda zaidi wewe ambao ni mwenye mbaranga hizi? Qala, akasema mwenye mbaranga, launun hasanun, napenda rangi iliyokuwa mzuri, wa jildun hasanun, na ngozi iliyokuwa nzuri. Baada ya ngozi yangu yenye mbaranga hii kuwa na mabaka mabaka kama haya, basi mimi napenda rangi iwe mzuri pia na jildun hasanun, na ngozi iliyokuwa nzuri. Wayadhhabu anni alladhi qad qadhara nnasu, na yaniondokee mimi haya ambayo watu wameniona mimi kama uchafu bihi, kwa mambo haya, yani kuwa na baranga watu wanaona kama uchafu kwa hivi. Kwa hiyo niondokee haya, nsiwe nayo, ni rangi mzuri na ngozi iliyokuwa mzuri kabisa. Qal, akasema Mtume saa sallam, famasahahu, basi yule malaika akampangusa yule, fadhahaba anhu qadharahu, basi akamuondoshea, yakaondoka kwake yale ule uchafu aliokuwa nao. Wa utiya launan hasanan wa jildan hasanan, na akapewa rangi mzuri na ngozi iliyokuwa nzuri kabisa. Qala, akasema fa ayyul mali ahabu ilaik. Ile malaika akamuuliza tena yule mtu yule Abrasa yule, Basi ni mali gani inapendeza kwako wewe? Qala, akasema al-ibilu au al-baqar. Shaka Ishaq, ng'ombe, kasema ngamia au ng'ombe, lakini shaka huyu Ishaq wale hadithi, sio kwamba labda kasa yeye kasema moja katika hivyo tu. Fa utiya naqatan ushara, basi akapewa ngamia wale wenye ngamia mwenye kuzaa sana, mwenye mimba alafu anayezaa sana akapewa. Waqal, akasema yule malaika kumwambia, barakallahu laka, Allah akubariki wewe, fiha, katika huyo ngamia. Qal, akasema Mtume SAW sallam, faata, basi akamwendea al-aqra, mwenye upara. Malaika akamwendea mwenye upara baada ya kumpa vile yule. Faqala, akasema, ayu shay'in ahabbu ilayka, kitu gani kinapendeza kwako wewe? Qala, akasema, sha'run hasanun, ngozi iliyokuwa nzuri inapendeza kwangu mimi. Wayadhhabu anni alladhi qad ghadharani an-nas bi, na niondokee mimi haya ambayo watu wananiona mimi uchafu kwa mambo haya. Vile vile naye famasahahu, akampangusa, fadhahaba anhu, basi ikaondoka yale aliyonaona kama uchafu. Wa utiya sha'ran, na akapewa nywele hasanan, zilizokuwa nzuri. Faqal, akasema yule malaika kumwambia tena yule mtu, ayu mali ahabu ilaika, mali gani inapendeza kwako wewe? Qal, akasema albaqaru au alibil, ng'ombe au ngamia. Fa utiya baqara, akapewa ng'ombe. Yule mwanzo alipewa ngamia, akapewa ng'ombe tena hamilan, mwenye mimba. Qala, akasema yule malaika kumwambia, barakallahu laka fiha, Allah akubariki wewe kwa mnyama huyu, yani kwa huyu ng'ombe nilokupa, Allah akutilie baraka. Baada ya hapo, faata al-a'ma, yule malaika akamwendea yule kipofu. Maana watatu hawa, kuna mwenye mbaranga na huyu kipara na kipofu. Faqala, akasema malaika kumwambia yule kipofu, ayu shay'in ahabu ilayka, kitu gani kinapendeza kwako? Qal, akasema an yarudda Allahu ilayya basari, napenda Allah anirejeshee macho yangu. Fa absiru bihi nnasa, basi ili nipate kuwaona watu. Famasahahu, basi yule malaika akampangufuta machoni mwake. Faradallahu alayhi basarahu, basi Allah akamrejeshea macho yake akawa anaona. Qal, akasema malaika kumuuliza tena, fa ayul mali ahabu ilayki, mali gani inapendeza kwako? Qal, akasema alghanam, mbuzi na kondoo. Fa utiya shatun, basi akapewa mbuzi walidan, mwenye kuzaa, mwenye mimba afu anazaa. Fa untija hadhaini hadhani wa wulida hadha, basi akapata huyu faida na huyu, wale wawili wakapata faida na huyu akazaa, wakazaliwa watoto wake. Fakana li hadha wadin min al-ibil, basi huyu mmoja yeye akawa na jangwa zima la ngamia. Walihadha wadi min baqari, na huyu mwingine yeye akawa na jangwa zima la ng'ombe. Walihadha wadi min ghanami, na huyu mwingine jangwa zima la mbuzi na kondoo. Qal, akasema malaika, thumma innahu, akasema Mtume swalla sallam, thumma innahu ata al-abras, kisha yule mtu akamjia yule mwenye mbaranga wa mwanzo yule, fi suratihi, katika ile sura yake aliyokuwa mwenye mbaranga, naye vile vile kamjia. Yani malaika akaja tena pale hali ya mbaranga kama alivyokuwa yeye mwanzo, kamjia vile vile. Wa hayatihi, na umbile lake lile lile, hali yake aliyokuwa nayo ile ile ya umaskini na ule umbaranga alizokuwa nazo. Faqal, akasema rajulun miskinun, mimi ni mtu maskini, wabni sabil, na mtu ambaye msafiri aliyokatikiwa na safari zangu. Qad inqata'at bi alhibalu fi safari, zimekatika kwangu mimi zile gharama zangu za safari, yani masurufu yangu ile mali zangu, kita chakula changu vyote vimekatika, sina. Fala balagha li alyawma, sitoweza kufika mimi hii leo nakotaka kwenda, illa billahi thumma bika, ila kwa Allah kisha wewe uliokuwa na hawa ngamia hawa. As'aluka billadhi a'taka launu ahsan, na kuomba kwa yule ambaye aliyokupa wewe rangi iliyokuwa mzuri, wa jildan hasan, na ngozi iliyokuwa mzuri, na kuomba kupitia kwa yeye aliyokupa vitu hivyo. Walmala, na aliyokupa mali, bighairi ba'iran, na kuomba mimi ba'iran, ngamia mmoja tu, atabalaghu bihi fi safari, ili niweze kufika mimi safari yangu. Faqal, akasema yule alikuwa abrasa, yule alikuwa ngamia, alhuququ kathira, haki zishakuwa nyingi sasa. Faqala lahu, akamwambia yule malaika kumwambia, kaanni Aarifuka, kama mimi nakujua wewe, alam takun abrasa, hukuwa wewe mwenye mbaranga, yakhudhiruka nnasu, watu wanakuona uchafu, faqiran, huna chochote, faataka Allahu almal, Allah akakupa mali. Faqala, akasema innama urithtu, haika si vingine mimi nimerithi hadha almal kabiran an kabir, yani kutoka mkubwa kaja mkubwa, kutoka kwa babu kaja babu kaja kwa baba, baba kutoka basi mpaka nikafikia mimi nimerithi hii. Faqala, akasema in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunta, kama ni muongo basi yako Allah akurejeshe kule kule ulikokuwa mwanzo, kama unasema uongo. Qal, akasema thumma ata al-aqra, kisha akamjia yule mwenye upara yule, fi suratihi, katika sura yake ile ile ya upara na yule vile. Faqala lahu mithla ma qala lihadha, basi akasema yule malaika kumwambia mfano yale alomwambia yule kule, kwamba mimi ni mtu maskini, nimekatiwa safari, kwa hiyo mimi naomba unipe na mimi ng'ombe mmoja.